Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana. Allah tabaraka wa taala alipomsifia na alipotutaka sisi tuendelee kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala nakuletea ndoto ya barqu fil manami, kuota radi, ule mmetometo wa radi, ule mmetometo wa radi katika usingizi, mmetometo wa radi katika usingizi wako, katika ndoto yako. Biidhnillah, kabla sijapenda kuendelea, nipende kuambia kwamba ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuidhalau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Pia hapa chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu ipendwa kwa idhini yake tabaraka wa taala, na kila zuri linaloanza kutoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kuipata taarifa hiyo kwa idhini yake subhanahu subhana. Barqu fil manami, kuota ndoto ya metometo wa radi usingizini. Tunaanza kusema radi inajulisha jambo la kheri. Radi inajulisha jambo la kheri, lakini pia radi inajulisha jambo la shari ambayo ipo mbali sana na inakuja. Yani shari au kheri ambayo iko mbali sana na inakuja. Kana kwamba unapoiota ule mmetometo wa radi unaandaliwa kiakili, kisaikolojia, kiufahamu ya kwamba jiandae, kuna kheri utakuja kuipokea, au jiandae pia kuna shari, matatizo yatakuja kutokea. Nini cha kufanya? Twende pamoja tuweze kuona matukufu yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wanawazuoni hawa wakasema radi inajulisha hofu kubwa sana sana inayomjia mtu kutoka kwa kiongozi. Yaani kuota ule mmetometo wa radi maana yake ni hofu kubwa inayokujia kutoka kwa kiongozi. Maanake mtu anapokuwa na hofu na mtu fulani, maanake ile hofu ina maana, edha unataka utadhuriwa au utapatwa na matatizo au utapatwa na shida, lakini sababu ya yote hayo ni kutoka kwa kiongozi kuja kwako. Sasa radi inajulisha hofu kubwa sana, au unahofiwa kupatwa na matatizo kutoka kwa kiongozi kwa kumpa mateso. Yani kiongozi huyu atakuja kukupa mateso katika hali za namna hiyo, na atakupa manyanyaso. Ndiyo maana ya radi usingizini, yani ule mmetometo wa radi. Lakini pia mmetometo ule wa radi tunasema lakini pia radi inaweza kujulisha mambo mazuri yanayotarajia kuyapata au unaotarajia kuyapata kutoka kwa kiongozi pia. Yani haina maana ule mmetometo ukawa unaishia tu kwamba ni shari, unahofiwa kupata matatizo, unahofiwa kupata shari, shida kutoka kwa kiongozi. Lakini pia ina upande wa pili ya kwamba ule mmetometo wa radi pia inawezekana inakubashiria kwamba kuna jambo jema linakuja kutoka kwa kiongozi katika hali za namna hiyo, kama kutekelezewa ahadi yako, kwamba kiongozi atakutekelezea ahadi yako, ndio maana ya ule mmetometo. Lakini pia kupewa vitu vizuri na kiongozi, ndio maana ya ule mmetometo. Lakini pia kufurahishwa na kiongozi akakufurahisha, ndio maana ya ule mmetometo. Lakini pia kupokelewa vyema na kiongozi, pia hiyo ni maana ya ule mmetometo. Ni kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Rad aya ya 12, anasema yurikumul barqa khawfan wa tamaa. Yani katika radi Mwenyezi Mungu anasema hivi, yurikumul barqa, Mwenyezi Mungu anakuonyesheni ule mmetometo.
Wa radi, khaufan, kwa kukuhofisheni, wa tamaa, na kukutamanisheni pia katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ndani ya radi kunapatikana vitu vya matamanio, lakini pia ndani ya radi kunapatikana vitu vya hofu katika hali za namna kama hiyo. Sasa nianze na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota radi usingizini. Tunasema mtu akilala au anapolala kisha akaota mmetometo wa radi, hali ya kuwa hakuna watu eneo hilo, au akaona nuru ya radi inakupiga, au ukaona nuru ya radi imenyakua uono wako, yani uono wa macho yako ikawa imenyakua, au ukaona nuru ya radi imeingia ndani ya nyumba yako, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Na hapo kuna maana nyingi sana sana, itategemeana sasa baada ya hapo ilikuwaje na kabla ya hapo ilikuwaje. Maana ya kwanza tunasema kama wewe ni msafiri, basi utapatwa na dharura, ima kwa mvua au kwa amri yake Allah tabaraka wa taala, kisha usiweze kusafiri. Hiyo ni maana ya kwanza. Lakini maana nyingine ya pili tunasema, na kama wewe ni mkulima na umekwisha lima ardhi yako, basi mafanikio makubwa ya mavuno yanakuja. Mafanikio makubwa mavuno yanakuja. Ama fasiri nyingine ya tatu tunasema, kwa ndoto hiyo hiyo, nukta hiyo ya kwanza tunasema, na kama mzazi wako au kiongozi wako au mwanao hamna maelewano, kiongozi wako huna maelewano naye, mtoto wako huna maelewano naye, mzazi wako huna maelewano naye, basi mtaelewana kwa vicheko na furaha. Kama utakuwa umeota hiyo ndoto lakini ukiwa katika mazingira ya namna hii. Lakini pia kama ukiota hiyo ndoto ya nukta hiyo ya kwanza niliyoanza nayo, na afu ukawa na nukta kama hii, ikaongezeka ndani yake, na kama nuru ile ya radi ilikuja imeambatana na mvua, nuru ile ya radi wakati na wakati huo imeambatana na mvua katika hali ya namna hiyo, basi tunasema mambo mabaya yatakukuta na yatakuliza sana, yani utalia sana kwa mambo hayo mabaya yaliyokukuta, au yatakayokukuta yaweza kuwa maneno utakayoyasikia yakakuliza ukalia, au yakakuumiza, au vitendo vitakavyokutoa damu, yani ukapatwa na vitendo fulani ambavyo vitendo hivyo ikawa ni sababu ya wewe kutokwa na nini, na damu, au panga likachukua roho yako. Pia maana yake ni hiyo kwamba unahofiwa panga linaweza likaja kuchukua, ndio sababu ya kuchukua roho yako katika hali za namna hiyo. Lakini fasiri nyingine sasa ya nukta hiyo hiyo ya kwanza niliyoanza nayo, kama umesikia vizuri, inakuja na kipengele kingine, ni vile vile ulivyoota, lakini ikawa na kinogesho kingine, na kama muotaji ni mgonjwa, yani ile ndoto uliyoota lakini muotaji mwenyewe akawa ni mgonjwa, basi macho yake yatakosa uono, ndo maana yake, na macho yake yatalia chozi la damu, na watu wa nyumba yake watamlilia sana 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 katika hali ya namna hiyo. Subhanallah. Ni ndoto ambayo imekusanya mazuri, nukta ambayo imekusanya mazuri na mabaya. Kinachotakiwa usitelekeze hiyo ndoto ndugu yangu. Kama ni mazuri ujue kwa namna gani kuweza kuyafikia hayo mazuri, na kama ni shari kwa namna gani uweze kwenda kuiondosha hiyo shari kwa idhini yake subhanahu subhana. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota barqu fil manami, yani mmetometo wa radi katika usingizi wako. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula radi, yani ile radi unaila na mawingu unayala, mawingu unayala na ile radi yenyewe unaila, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba anajitahidi kutafuta, yani mtu huyo aliota hivyo anajitahidi kutafuta mambo ya kheri na yenye kheri kwake, lakini hayo unayotafuta yapo mbali sana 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 kuyafikia, ya kutaka uvumilivu wa hali ya juu, la sivyo utaweza kukata tamaa kabisa. Hiyo ndiyo maana yake. Lakini ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota, ndoto ya tatu ya kuota barqu fil manami, metometo wa radi usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa radi imeunguza nguo zake, yani radi ilivyopiga na ule metometo wake ikaunguza na nguo zako kabisa, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba mkeo ajali yake imekaribia, ikiwa wakati huo mkeo ni mgonjwa, yani wakati huo unaota hiyo ndoto Halafu wakati huo kiuhalisia mkeo ni mgonjwa, basi tunasema ajali yake imekaribia. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota barqu fil manam, yani mmetometo wa radi katika ndoto. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umekula kitu fulani kutoka kwa radi, umekula kitu fulani kutoka kwa radi subhanallah, au umeipata radi imekuwa ya kwako, umepata kitu fulani kutoka kwa radi, au radi yenyewe sasa ndio imekuwa ni ya kwako wewe mwenyewe. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba mambo yako kwa watu fulani yamejibiwa na utapata kheri kwa hilo ulilojibiwa. Mambo yako kwa watu fulani yamejibiwa na utapata kheri kwa lile ulilojibiwa. Hiyo ndiyo maana halisi ya ndoto hii. Nukta hii ya ngapi? Ya nne. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota radi, metometo wa radi usingizini, tunasema raadu fil manami, tunasema barqu fil manami. Kama mtu anapolala kisha akaota kuwa akaona radi ikipiga, ukaona radi inapiga na kukiwa hakuna mvua, yani radi ile inapiga lakini mvua hakuna, na kipindi hicho ukiwa na ahadi kwa mtu fulani katika maisha sasa ya kawaida unazo ahadi fulani fulani kwa watu, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba ahadi yako haitakamilika kwa kuwa ahadi yako ipo mbali sana sana sana, ili kuifikia muda wake ni mrefu mno. Kwa hiyo utachukua muda mwingi sana kuweza kuifikia. Ikhwan, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala nimefikisha ujumbe wake Allah tabaraka wa taala, na mimi nimekufikishia katika hali ya namna hiyo. Lakini ndoto yako, maisha yako, usikubali kuitupa ndoto yako. Inshallah nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.